Na mtazamaji, viwango vya umasikini katika kaunti ya Trans-Nzoia vinagonga asilimia 50 ya idadi, huku asilimia 60 ya vijana wakiwa hawana kazi. Kulingana na Gavana Patrick Khaemba, hali hii imelemaza harakati za maendeleo katika kaunti hiyo inayotambuliwa kote nchini kwa ukulima. Khaemba alikuwa akizungumza hapa jijini Nairobi katika mkutano na wanahabari na wanabiashara kuhusu kongamano la uwekezaji litakalofanyika katika kaunti hiyo kati ya tarehe 16 na 18 mwezi ujao.
That it is important to have good infrastructure, to have good policies to unlock human resource potentiality, to have good policies for unlocking the potential of the SME sector, to have a predictable legal and regulatory environment, and finally, access and cost to capital.
I want to assure any investor, whether local or foreign, that we have a team in place, if you show interest, that will come to Nairobi and work with you through all the process here that are required. Because if you have an investor from, say, outside this country, they will not know our bureaucracies.